Sogea koi. Sasa unakimbia wewe, kwa unakimbia wapi huko?
Sogea, mkabe, mkabe, anaongea mkabe.
Sasa unakimbia kwa kuna mpira. Ndio. Koi, koi. Unakimbia wapi? Hamna wachezaji wengine huko nje. Toka. Anza anza. Poa, msimpe pasi koi. Msimpe pasi koi.
Hii hapa. Sio kwanza.
Wewe ni beki wao. Wewe ni beki wao huko. Mpe bibsi mtu mwingine. Mpe bibsi mtu mwingine.
Anayo, ingia tu. Ingia tu na hiyo.
Watu uje kurofishana mundando wangu kuonana upande wa pili hapa na wabaya. Pumzika bana. Cheza namba yako. Wewe kaa hapo. Kama mwisho wa siku utakuja kuonekana si wabaya. Mtu kila mpira anapewa anakanyaga kule. Sawa. Mwenyewe. Cheza. Bonge nini na wewe? Mwisho wa siku inaonekana mimi nalalamika muda wote. Oh. Ah. Sema mpira leo ulikuwa na kasi. Mpira ulikuwa na kasi kitie.
Wewe tuondoke.
Oscar. Tuamsheni. Fungua ichukua Saidi. Ah, sasa Bosco leo mpira ulikuwa na kasi leo. Sio kwamba tungewatangazia watu kabisa kwamba tarehe 5 mwezi wa 10 kuna show ya kubwa kuliko ile ya watu 10,000 Leaders Club. Tungewatangazia tena kusaidia viatu. Saidi. Saidi.
Oya, naje. Fresh.
Ah, shari. Ah. Tarehe 10. Hivi ni tarehe 10 mwezi wa 5 au tarehe 5 mwezi wa 10? Ah, tarehe 5 mwezi wa 10. Leaders Club kubwa kuliko show ya Cheka Tu. Poa poa. Hivi kuna nani? Kuna nani kutoka nje? Wa comedy na kutoka nje.
Upo fungua gari ji.
Ni mpira tu au kuna mengine? Leaders Club tarehe singe nani kabisa? Leaders Club tarehe 5 mwezi wa 10. Tunakutana Cheka Tu kubwa kuliko, usipange kukosa. Utaniacha mwenge wasa.
Usiondoke sasa hivi.
Aondoki? Nipo hapa kwa ajili ya kuwakumbusha tu wasanii wenu mnawatambua kwa majina yenu, wana majina yao waliopewa na wazazi, ambapo wakirudi kwao ndio wanaitwa hayo majina, na naamini atakudisappoint sana. Nitakutajia baadhi ya majina na majina yao halisi, alafu yaliyobaki ambayo sijayataja ambao unayakumbuka Utanitajia hapo uniambie jina lake halisi ni nani na huyo mtu ni nani. Mtu wa kwanza anaitwa Linus Agrey Mwambuga. Huyu ni Linus Agrey Mwambuga. Huyu bana mmezoea kumuita kama Baddest. Huyu anaitwa Baddest. Jina lake halisi anaitwa Linu. Kipindi nyewe mnamuita Baddest, bibi yake wakifanya dua, Mungu Baba mbariki Linu. Mtu wa pili ni nyewe mmezoea kumuita Zombie. Zombie Skills. Guess what? Jina lake halisi kwa nani? Huyu anaitwa Salmini. Ni Salmini, baba yake mdogo anamjua kwa Salmini, na hata wakimtafutaga kwa kwao wanasema hii Salmini uko da, anaendeleaje? Kumbe huku da kina Diamond wanasema hajui. Wanasema hajui. Nyie ndo hamjui kama anaitwa Salmini. Lakini mtu wa tatu na aliyenisikitisha zaidi, aliyesikitisha amefanya hadi machozi yanataka kunitoka. Kuna mtu anaitwa Whozu. Kipindi nyewe mnamuita Whozu, lakini shuleni kwa mtoto wake walimu wanamtambua mtoto wake kama Lola Oscar John Lelo. Kwa hiyo Whozu jina lake halisi anaitwa Oscar John Lelo. Ndio jina halisi. Kipindi nyewe mnaendelea kusema oh, Whozu si nini, watu wanamjua kama Lelo. Yes, Oscar John Lelo. Oscar hi. Lakini pia mtu mwingine ambaye anifanya mpaka natamani kulia, machozi ananilenga, najipiga ndalo, tulia usilie, baada ya kujua jina lake halisi ni J Melody. Jay Melody jina lake halisi anaitwa Sharifu Saidi. Nyie mmeweza kusikia Sharifu Majini, Sharifu nini? Huyu Jay Melody anaitwa Sharifu Saidi. Yes. Lakini mtu wa mwisho kwa leo ambaye nyewe mmemzoea jina lake anaitwa Tunda. Ukweli ni kwamba Tunda jina lake halisi anaitwa Ana Kimaro. Kama nimemsahau msanii yoyote ambaye unamjua jina lake la ukweli, tuambie hapo chini. Lengo la kuja hapa ni kuwakumbusha, unapotaka kuwaombea hawa wasanii tumia majina haya. Nimemsahau nani? Hebu tuambie hapo kwenye comment. Nikukumbushe wewe baba, wewe mama, wewe kijana ambaye unataka kujitupa kwenye ujenzi sasa hivi, unapojenga nyumba yako hakikisha unatumia White Skim Wall Put kutoka Magic Builders International kwa ajili ya kuskini ukuta wako, rangi yako isije ikaliwa na bakteria. Lakini kwenye dari pale, kabla kuweka bati lako pale kwenye bodi, hakikisha unatumia Magic Gypsum Board. Kwa nini? Kazi yake kubwa, ina uwezo wa kuzuia moto masaa 6 kabla moto haujashika nyumba nzima. Kwa hiyo niwakumbushe tu, niambie ni msanii gani nimemsahau hapa ambaye unamjua jina la kweli.